Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia hivi siku ya juzi msanii Zuchu aliweza kuposti video katika ukurasa wake wa Snapchat, na video hiyo akiwa amevaa dera. Sasa baada ya kuposti hiyo video alikuwa anacheza style fulani hivi za kuenjoy wimbo wa mume wake kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz, wimbo wa Katamu. Sasa akawa anashikashika tumbo hivi. Sasa mashabiki wengi wakawa wanajiuliza kuna nini katika tumbo la Zuchu, huenda Zuchu akawa mjamzito na sisi hatufahamu hicho kitu. Na baadhi ya media wakawa tayari wameconfirm na kuandika waziwazi na kudai kwamba Zuchu tayari ni mjamzito. Sasa mashabiki wengi wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutamani kufahamu hichi kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kina ukweli ndani yake au ni tetesi tu ambazo watu wengi wameiona hiyo video na kufikiria tofauti. Sasa siku ya leo bana tunaye Baba Levo. Baba Levo ameweza kuzungumza waziwazi kuhusiana na hili sakata. Wengi tunafahamu Baba Levo ni mtu wa karibu sana na msanii Diamond, lakini pia mambo mengi sana msanii Diamond anashauriana na Baba Levo, kwa sababu ukiangalia Baba Levo kiumri amempita sana msanii Diamond, lakini pia ukiangalia kipesa bana Diamond amempita Baba Levo kwa kiasi kikubwa sana. Yani Baba Levo anamuita msanii Diamond bosi, lakini Diamond anamheshimu sana Baba Levo kwa sababu anajua huyu ni mtu mzima na ana mawazo ya kiutu uzima, hivyo basi anaposhare naye jambo lake basi litakuwa katika mikono salama au atapata ule ushauri mzuri kwa yeye kama kijana, kama ambavyo Baba Levo amekuwa akimshauri mara kwa mara. Sasa siku ya leo bana Baba Levo alikuwa na mahojiano na waandishi wa habari na alizungumzia mambo mengi sana binafsi kuhusiana na gorofa lake, lakini pia jambo kubwa ambalo aliweza kulizungumzia ni baada tu ya kuulizwa na mwandishi wa habari kuhusiana na hii taarifa ya Zuchu bana ni mjamzito au ni maneno tu kwenye mitandao ya kijamii. Aliulizwa ni kweli kuhusiana na taarifa za Zuchu kuwa ni mjamzito, hizo taarifa zina ukweli ndani yake au ni maneno tu yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Baba Levo hakutaka kwenda mbali, alidai kwamba alimuuliza huyo mtangazaji kwamba wewe ukimwangalia Diamond unamuonaje? Ukimwangalia Diamond unamchukuliaje? Hawezi kabisa kumpa mimba Zuchu au unazungumzia kitu gani? Ni kama vile Baba Levo alikuwa akimsifia msanii Diamond kwamba amekuwa ni mwanaume wa tofauti, lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz anapenda sana watoto, kitu ambacho Baba Levo amejivunia sana na kudai kwamba anajivunia sana huyo kijana wake kwamba anapenda sana watoto. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo Diamond amekuwa akitunza watoto wake, basi tunaweza kusema ni baba bora zaidi. Sasa Baba Levo hizi taarifa ameweza kudhibitisha wazi na kudai kwamba kwa sasa hivi tutarajie bana mtoto wa halali kabisa katika ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Basi unaambiwa Zuchu ni mjamzito, na Baba Levo hakuishia hapo, aliendelea kutia chumvi zaidi na kudai kwamba ujauzito wa Zuchu basi ni mapacha, yani Diamond anatarajia kuitwa baba wawili. Hivyo basi mashabiki lakini pia pamoja na watu wake wa karibu wana tamaa kubwa sana kuona kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Zuchu ni kweli amebeba mimba mapacha au Baba Levo tu ameamua kuzungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tuliwahi kumshuhudia msanii Diamond akizungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana watoto, lakini kitu cha pekee ambacho anakifahamu ni kwamba watoto ni baraka, na siku zote yeye ni mwanaume ambaye anapinga sana swala la mwanamke kutoa ujauzito, na ndio maana amekuwa akipenda sana wanawake ambao wanamzalia. Ukiangalia kweli msanii Diamond kwa mfano mzuri sana, ukiangalia kwa mwanamama Zari the Boss Lady amemzalia watoto wawili. Sasa ukiangalia yale mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, basi unaweza kukiona hichi kitu ambacho msanii Diamond ameamua kukizungumza hivi siku ya leo kwamba yeye pamoja na Zari the Boss Lady basi wanapendana sana. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo wanalea watoto wao, basi huwezi kuelewa kama hawa watu ni mtu na mzazi mwenzake. Mpaka kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanazungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, hawa watu wawili wana hisia bado za kimapenzi, wanatakiwa kurudiana. Lakini baada tu ya Diamond kumuoa Zuchu, basi watu wengi wakawa wanadai msanii Diamond ameamua ku give up na ameamua kuendelea mbele na maisha yake na kumuoa Zuchu ili mradi tuendelee kutengeneza familia nzuri zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Baba Levo amezungumza ukweli kwamba Diamond anatarajia kuitwa baba wawili, yani anatarajia watoto mapacha kwa Zuchu, au ameamua tu kuzungumza yeye kama chawa wa msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.